Majina naitwa Santa. Ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto watatu tuliolelewa na mama yetu baada ya baba kufariki kwa ajali wakati bado sie ni wadogo. Tulikuwa tunaishi mkoani Mbeya. Mama yetu alikuwa mfanyabiashara kwenye shirika la wazungu. Jitahidi kutusomesha mimi na wadogo zangu. Alijinyima, hatukukosa kitu. Mimi nilikuwa na akili sana darasani, pia nilijitahidi sana kusoma sababu nilikuwa na ndoto za kuishi maisha mazuri, sababu kwetu tulikuwa na hali mbaya. Hivyo hata mapenzi sikuanza mapema. Nilimaliza kidato cha nne nikafaulu vizuri kwenda shule ya vipaji, hivyo nikaenda kuanza zangu shule. Kipindi chote hiko simjui mwanaume. Mimi sikuwa mzuri sana wa sura, ila nilikuwa na shepu nzuri sana. Watu wengi walinisifia kutokana na shepu yangu kuwa nzuri. Nilikuwa na hipsi nzuri kubwa, miguu minene, watu kuniita miguu ya bia. Kifuani nilikuwa na matiti madogo tu. Nikaenda kuanza kidato cha tano katika shule ya wasichana watupu mkoa wa mbali kabisa na kwetu. Nilifika shule nikapata rafiki ambaye nilikuwa naye chumba kimoja, anaitwa Vanessa, na shule yetu iko mbali na mji, ni porini hivi, japo kuna kakijiji kadogo jirani. Shule ni nzuri sana, japo ipo kijijini, lakini kila kitu kilikuwepo. Nilipenda sana shule yetu. Tulianza kusoma masomo nikiwa nafanya vizuri sana darasani. Katika testi naongoza, walimu walinipenda sana. Rafiki yangu Vanessa pia alikuwa anafanya vizuri japo sio sana. Yeye alikuwa ni mtu wa starehe sana na vile ni mzuri sana na wa sura pia umbo. Alikuwa ana wapenzi wengi sana wenye pesa. Hakuchagua watu wazima wala vijana, hata shule alikuwa mtoro. Mimi namsaidia tu kumfichia siri zake na kumkaziania tusome. Alikuwa akija na pesa tunatumia wote, hatuli ugali wa shule sisi ni chipsi na viazi na vitu vingine vinavyopikwa na wafanya kazi na wafanya biashara au walimu wanatuuzia. Vanessa hakuwa mchoyo kabisa, alinipenda kwa sababu ya kumtunzia siri zake na kumsaidia darasani. Vanessa alikuwa anashangaa mimi kutokuwa na mpenzi, hivyo akawa ananiita mimi mshamba. Sikuona shida, maana nilikuwa na malengo yangu, maana hali ya kwetu naijua mimi mwenyewe ni maskini. Tulisoma nusu muhula kisha tukafunga shule. Likizo ndogo, mama yangu akanitumia nauli ya kurudi kwetu Mbeya na Vanessa akaenda kwao Dar. Kisha baada ya likizo tukarudi shule. Sasa shule yetu haikuwa na walimu wengi, maana wengi walikuwa wakija wanakaa kidogo wanahama, na waliobaki wengi wao ni wazee na watu wazima. Hivyo baada ya kurudi likizo tukaletewa walimu watatu, walikuwa wamemaliza chuo kikuu, wakajaliwa na kuletwa shuleni kwetu. Walimu hao walikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Hao wanaume mmoja mtu mzima hivi, mwingine kijana. Walitangazwa kwenye palde, wakapewa muda wa kujitambulisha. Yule mbaba akatusalimia akasema anaitwa Mwalimu John. Kijana akafatia akasema anaitwa Mwalimu Diane, na yule wa kike anaitwa Madam Monica. Wanafunzi wote tulipiga makofi na mjadala ulianza. Si unajua wasichana tena, tulianza Kujadili kuhusu mwalimu Diane na uvaaji wake. Kila mwanafunzi alimsifia kuwa ni handsome sana, na mie nikiwemo, na wengi walipania kumtega mwalimu wampate kimapenzi. Mimi nilimsifia uhandsome, lakini sikuwa na hilo wazo la kimapenzi. Niliogopa sana kashfa ya umalaya. Nilishangaa sana wanafunzi kwa kumtamani mwalimu, lakini wao walichukulia kawaida, maana hata hao wazee walikuwepo. Kuna wanafunzi walikuwa wanatoka nao. Teacher Diane alikuwa ameenda hewani, ana rangi fulani hivi, sio mweusi wala mweupe, ana mwili wa mazoea, yani wa mazoezi, anavaa kisasa, ananyoa vizuri nywele zake, pia ana videvu fulani hivi, kidevu cha kichokozi, ni handsome sana. Maisha yaliendelea, wanafunzi wengi sana wakawa wanajipeleka ofisini kwa Teacher Diane ili awaone, lakini teacher alikuwa sio mtu wa kujionyesha anapenda hizo mambo. Vanessa naye akaniambia Teacher Diane ni mzuri sana, lakini mimi napenda watu wenye pesa dingii sana walioko nje, sio walimu, maana walimu hawana pesa. Hata nionga nini mimi Teacher Diane? Nikasema na wewe unamtaka tu ila unaogopa, mbona unamwongelea hivyo? Akasema mimi ningemtaka nisingemkosa tena, ningepita naye kama upepo, shida hata pesa hana, lakini nitamtunuku tu bure. Tukacheka, nikasema tuache hayo tusome bana. Mie nimetumwa na kijiji mwenzako ujue. Oh, Vanessa akasema haya, asante kisomo. Tukacheka, tukaendelea kubukua. Teacher Diane alipata wakati mgumu sana shuleni kwetu, sababu hadi akiingia darasani wanafunzi wakawa wanamkalia uchi, kitu ambacho kilimfanya alizile kutufundisha na alishtaki kwa walimu wa kike. Wakatukalisha kikao na kutuchamba kisawasawa, ndiyo tabia ikakoma. Ili kujilinda, Teacher Diane akawa mkali sana, hataki utani wala mazoea na siye wa kike kabisa, kitu kilichosaidia wanafunzi tukawa hatumzoei sana mwalimu. Siku moja nilichelewa kuamka sababu ya kusoma sana usiku, na kawaida ya mwalimu kengele ya palde ikigonga tu wanapita vyumbani kuangalia watoro, hivyo nikakurupuka na kuingia bafuni. Ule muda nimeingia bafuni tu kuoga, nikamsikia sauti ya mwalimu wakifoka na wanafunzi wakikimbia huko wakisema walimu hao, walimu hao. Walimu walikuwa wamefika tayari kukagua waliobaki mabwenini na hawajaenda mstarini pamoja na usafi wa vyumba. Mimi nikajificha bafuni la mwisho kabisa. Bahati nzuri hakuingia. Wenzangu wengine ikiwemo Vanessa walikamatwa wakapelekwa mstarini kuadhibiwa. Sasa mimi nilivyo hakikisha walimu wameondoka na sisikii sauti zao tena, nikadandia dirishani Nikaona wanapelekwa mbali na wanapotelea. Nikatoka kwenye lile bafu nikawa katikati kwenye mabomba. Nilikuwa uchi kabisa. Nikaoga vizuri upya fasta niwahi darasani. Nikamaliza ile nimesimama, sikafuate taulo sasa nijifute na kutana uso kwa uso na Teacher Diane. Ananiangalia, kaweka mikono yake mfukoni kwenye suruali. Mie niko uchi kabisa, ukizingatia sijawahi mvulia nguo mwanaume. Nilijiziba matiti na huku kwa bibi. Ticha aliendelea kuniangalia tu. Nikageuka nikakimbilia ndani ya chumba kidogo cha bafu. Ticha akasema, saa unakimbia nini? Akati nimeshaona kila kitu. Sikujibu, nilikuwa ninatetemeka naogopa. Kwanza kaniona uchi, pili adhabu nitakayopata sijaenda palde na alivyo mkali sasa. Uwi, ticha akasema, fanya haraka toka huko uende darasani na nina kipindi darasani kwenu. Muda huo nikukute. Nikakaa kimya tu. Akatoka bafu letu lipo kama chumba cha darasa, pembeni upande mmoja kuna vyoo 8 na upande mwingine kuna mabafu 8. Katikati kuna masinki na mabomba ya maji. Nipohakikisha ametoka, nikatoka fasta, nikaingia chumbani, nikavaa, nikapaka mafuta chap, nikavaa, nikachukua mabegi, nikaenda darasani. Kutokana na kuwa mtoto mwema, walimu walikuwa wananiamini sana, hivyo hata walivyoniona nimetokea bwenini waliamini labda nimefuata madaftari au kitabu hivi, kumbe nilichelewa zangu. Nilivyoingia darasani na kaa tu, mwalimu Diane akaingia kufundisha jiografia. Sikuwa nawaza muangalia usoni, naye akawa ananiuliza maswali mara kwa mara. Nikawa najibu vizuri huku nikijiuliza hivi adhabu gani kaniandalia? Ina maana kunikuta bwenini kote ametulia tu. Teacher D hakuniita wala hakunipa adhabu. Siku kadhaa zikapita, nilikuwa napata wakati mgumu sana kila akija darasani kufundisha, maana tukitoka darasani namkwepa sana. Niliona aibu sana, lakini bahati nzuri Teacher Diane akabadilisha na Teacher John yeye akawa anafundisha wengine darasani kwetu. Teacher John ndiyo akawa anatufundisha geography. Hatukujua sababu, lakini nikashukuru, maana nitakuwa simuoni sana zile aibu za kuniona uchi. Nilikuwa namkimbia kila nikimwona, na akisimama mahali mimi sipiti hapo. Ilipita wiki hatujawahi onana na Teacher Diane. Siku moja nikiwa bwenini baada ya kula, wanafunzi akaja kuniita. Nilikuwa na Vanessa, akasema naitwa ofisini na Teacher Diane. Nilistuka sana na Vanessa akasema, we umefanya nini? Nikasema sijui hata Mungu wangu. Vanessa akasema twende nikakusindikize. Nikasema sawa. Sikuwahi msimulia mtu kuwa teacher alinikuta uchi hivyo. Nikaenda na Vanessa. Tulivyofika Vanessa akabaki nje ya ofisi, mimi nikaingia huko natetemeka. Teacher Diane akasema, wewe kwa nini unanikimbia kimbia? Nikakosa jibu. Akasema au sababu nilikuona ukiwa hujavaa nguo? Nikakosa jibu, nikakaa kimya tu, nikashika vidole na kuvibinyabinya huku nikiangalia chini. Akasema sio vizuri hivyo Santa. Sawa, mimi nishasahau hayo na sipendi unavyonikimbia.
Nikasema samahani ticha, sitorudia. Akasema umekuja na nani? Nikasema na Vanessa. Akasema mwambie aingie. Nikamuita Vanessa akaingia, akamsalimia ticha naye akajibu, akatuuliza maswali ya hapa na pale ya kimasomo. Kisha ticha Diane akanipa maswali matano, akasema ukayafanye haya maswali, kesho uniletee majibu. Kuna mahali nimeyatoa, nataka nione uelewa wako. Nikasema sawa. Nikatoka na Vanessa wangu tukaondoka. Vanessa akasema Santa Kisomo, maswali mbona kama magumu sana ya chuo nini? Tukacheka sana huku tunatembea. Vanessa alikuwa ananiitaga mimi Santa Kisomo, vile muda mwingi nasoma. Akasema ehe, Santa Kisomo, utafanya saa ngapi haya maswali? Nikacheka tu nikajibu nitafanya usiku. Kweli usiku nilihangaika nikayafanya na Vanessa, lakini kuna moja lilinishinda kabisa. Saba asubuhi nikamfuata ticha nikampa niliyoyafanya na kumwambia moja limenishinda. Akasema sawa, nitasaisha haya alafu nitakuita baadaye nikuelekeze. Nikasema sawa. Baada ya masomo akaniita akanielekeza yote, maana sikufanya ipasavyo, na lile lingine akanielekeza. Nikamshukuru sana Teacher D, akawa akinipa maswali mara kwa mara, japo hatufundishi darasani. Akanipa maswali nafanya, anayasaisha, ananielekeza, nikawa nafanya vizuri sana testi za masomo hilo. Siku moja aliniita ofisini, nikaenda peke yangu, akasema kaa hapo nisaidie kuandika hizi kazi. Ilikuwa kazi ya kiofisi, na vile alikuwa ananifundisha nikawa nimemzoea kiasi, simuogopi sana kama mwanzo, ila namuheshimu tu. Akanielekeza jinsi ya kufanya hizo kazi, nikaanza kuandika. Nikiwa naandika mara akaniita akasema Santa. Nikasema be. Akasema una boyfriend? Nikastuka, nikasema hapana, mimi sina. Akasema kweli? Nikasema ndiyo sina. Akasema okay. Nikasema kwa nini umeniuliza? Akasema basi tu nilitaka nijue. Nikasema sawa. Nikaendelea na kazi sasa. Kuna mahali sikuelewa, nikamwambia ticha, hapa sijaelewa. Akatoka kwenye kiti chake akaja nyuma yangu akainama, akawa ananigusa gusa hivi na videvu vyake shingoni. Ticha ananukia vizuri, ana joto fulani hivi, na mimi sijawahi kaa na mwanaume hivi. Nikakaa pata hisia fulani hivi, sikuelewa, yaani kama nasikia mwili unasisimka hivi, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Ticha akanielekeza akarudi kukaa, mimi nikawa nimezubaa bado siandiki wala nini. Nikashtushwa naitwa, we Santa, Santa. Nikasema abe. Akasema vipi, mbona kama umesafiri hivi na kuita muda wote husikii? Nikacheka nikasema hapana. Akasema umeelewa? Nikasema ndiyo. Nikaendelea na kazi, ila nikafanya haraka haraka, nikamaliza. Nikasema nimemaliza tayari. Akachukua akaangalia, akasema safi sana. Akanipa kazi nyingine, nikafanya mpaka mida ya saa 12 jioni, mida ya chakula. Akasema nakuja nikukute. Nikasema sawa. Baada ya muda akarudi na chips mayai na mishkaki sahani mbili. Akasema tule, najua muda wa msosi huu, nimekufanyisha kazi hivyo unastahili kula vizuri. Santa. Nikasema asante. Nikala nikamaliza, nikaendelea na kazi. Vanessa baada ya kuona sirudi akaja ofisini kwa ticha. Yeye alikuwa mwongeaji sana, hivyo alisha mazoea na ticha sana sababu yangu, hivyo akakaa juu ya meza wanaongea, mimi naendelea na kazi hadi mida ya saa 2. Akanipa maswali, tunaenda pepo hiyo.
Sikujielewa maana nilikuwa natamani muda wote nikae na ticha. Hata Vanessa alivyokuja sikupenda kabisa, nilitamani nimfukuze. Ticha D alikuwa anaongea taratibu hivi na ana sauti ya kiume haswa. Nilikuwa najiwazia nini kimenikuta jamani, kwa nini nimejisikia tofauti sana wakati amenisogelea? Sikupata majibu. Nilitamani kukuche nikamuone ticha, nikasoma, nikarudi kulala. Kesho yake nikapelekea maswali kama kawaida, akanipa mengine, akasema utaleta majibu jioni. Nikafundisha yote na haya sawa, nikasema sawa. Jioni nilijua muda wa kwenda kwa ticha, hivyo nikaoga vizuri, nikajipulizia perfume ya Vanessa na mie nikajipaka poda wakati najilembalemba, mpaka Vanessa akasema kulikoni leo unajipaka poda na perfume Santa kisomo? Nikasema basi tu nataka nijione na kuwaje nikipendeza na rangi yangu ya chungwa huyo. Nikaenda kwa ticha, nikamkuta ofisini kwake yupo na ticha John. Nikagonga, nikakaribishwa, nikaingia, nikasalimiana, wakajibu. Nikampa daftari ticha D, akaangalia maswali. Ticha John akawa ananisifia sana, akasema huyu mtoto anasoma sana, huyu ni kichwa kizuri sana dogo, ukiendelea hivyo utafika mbali, usiingie tabia za wengine wajinga wajinga, utafeli. Nikasema sawa mwalimu. Ticha John alinisifia sana, akahamia kwenye shepu, eti mtoto umeumbika sana, yaani mzuri wewe mtoto da. Ticha D akasema oya jamaa, mwanafunzi huyo acha tumkadirie mzee da, unafeli sana Ticha John. Akaanza kucheka, lakini Diane akawa serious, akaniambia umefanya maswali vizuri, nenda mengine nitakupa baadaye. Akanipa daftari nikatoka. Ticha John akanifata nje, akasema baadaye muda wa plepo uje ofisini kwangu, kuna kazi nikupe. Nikasema sawa. Akasema uje mida ya saa 2:30 hivi. Nikasema sawa. Nikaondoka muda wa chakula. Ticha D akaja kule tunakokula chakula, akanifuata akaniita, nikaenda. Akasema John alikuwa anakuambia nini? Nikamwambia alichosema. Akasema usiende hiyo usiku, sawa? Nikasema lakini amesema kuna kazi anataka nimsaidie. Diane akasema nimesema sitaki uende, unielewi? Aliongea kwa ukali hadi nikaogopa. Nikasema ticha, lakini atanichapa nisipoenda. Akasema hawezi, sitaki uende, ukienda Santa sitokuelewa kabisa. Akaondoka, nikarudi zangu. Vanessa akasema wewe, mbona kama ulikuwa unagombezwa, umefanya nini? Nikasema ndiyo, sijafanya maswali. Akasema ehe, Ticha D naye mkali jamani, kayafanye, maana wote tulikuwa tunakuangalia unavyofokewa japo hatukusikii. Nikacheka tu. Nilijiuliza kwa nini Ticha D alikuwa mkali mimi kwenda kwa Ticha John. Sikupata jibu. Muda ukafika, Ticha John aliyosema niende, lakini sikuenda. John akamtuma mwanafunzi darasani aniite. Nikamwambia kamwambie anaumwa, ameenda bwenini. Kweli nikaenda bwenini, sikuwa tayari kumkwaza Ticha Diane. Kesho yake asubuhi John akaniita ofisini, ikabidi niende. Akasema pole, nasikia jana ulikuwa unaumwa. Nikasema ndiyo, asante. Akasema hivi Santa, wewe si umekuwa? Nikasema kivipi? Akasema si una kifua? Nikasema ndiyo ninacho. Akasema kuna kitu nataka nikuambie, naomba Unitunzie siri hii tafadhali, usiseme kwa mtu. Nikasema jambo gani? Akasema Santa, unajua wewe ni msichana mrembo sana, tena umetulia, una shepu matata hadi kwenye sketi ya shule inaonekana. Nikasema ehe. Akasema mimi tokea nimefika shule hii umenivutia sana, nimekupenda sana, wewe ni mzuri kuliko wasichana wote shule hii, naomba uwe mpenzi wangu, naahidi kukupenda na kukusaidia katika kila jambo lako. Nitakuwa nakupa hela pia na kuwekea bili ya chipsi kila siku na maziwa. Nikashangaa, nikasema mwalimu, hapana, wewe ni mwalimu wangu, unataka nifeli? Mimi siwezi na kuheshimu, naomba usiniambie hivyo tena. Akasema hapana Santa, sikia, usipaniki, mimi nitakusaidia, nitakupa kila utakacho, nitakupenda na ukimaliza shule na kuoa kabisa chuo na kusomesha. Kabla sijajibu, Teacher Dian akaingia ofisini kwa Joni akatukuta, akaniangalia kwa jicho kali. Ni wazi hakupenda alichokiona. Mimi nikatoka nje nikawaacha, nikawaza kuhusu Joni, yaani mshenzi kweli, mtu mzima hovyo. Nikarudi darasani nikiwa nimejiwenga. Vanessa akasema vipi, mbona umenuna hivyo kisomo? Nikamsimulia yote. Akasema njoo tumie hela zake. Nikasema mimi siwezi na sipendi kabisa, simtaki mwe. Vanessa akasema acha ushamba wewe, utasubiri 50,000 za mama Santa hadi lini? Kula hela hizo za Teacher John. Nikasema siwezi jamani, silitaki. Vanessa akasogea, we eti unanishawishi nikubali? Sikukubali kabisa. Siku hiyo Teacher D hakuniita wala kesho yake hakuniita. Niliendelea kuitwa na John tu, anamtongoza na mimi wala sitaki. John akaona haitoshi na asivyo na mtu mzima kileja yule, akamuita Vanessa akamwambia anibembeleze. Vanessa hakulaza damu, akasema simbembelezi bule, nipe pesa. John akamtoa hela Vanessa, akawa ananibembeleza sasa nimkubali John. Mimi jibu langu ikawa sitaki. Teacher D akawa haniiti wala, na tukionana nikimsalimia anajibu salamu tu, anapita zake, kitu ambacho kiliniwazisha sana. Siku moja kulikuwa na disco shuleni, walikuja shule ya wanavulana fulani kucheza mziki na sisi. Mimi sikuwa mpenzi wa disco, lakini Vanessa alinifosi tukaenda disco. Ilikuwa mchana, lakini alienda hadi mida ya saa 2 hivi. Muda huo mimi nilitoka nikaenda bwenini kuoga. Nilihisi kusweti sana. Nikiwa bafuni umeme ukakatika, tukawa giza kubwa sana. Muda huo wengine wako disco ukumbini, mimi nikaanza kupapasa nitoke nje. Niko na taulo, mara nikadakwa mkono, sikumjua kumsogezea, akanisogeza midomo yake alafu kwenye mdomo yangu. Nilisikia harufu ya marashi cha ajabu, nikatulia tu, maana nilisikia raha. Akaanza ninyonya midomo yangu huku ananizungusha kiuno kwangu. Alininyonya kwa muda, nikasikia raha ajabu, mwili wangu ulisisimka, vinyoleo vilisimama, miguu ikakosa nguvu, mara umeme ukawaka. Ndiyo sasa kumuona vizuri ni mtu huyu.